Mwingine, ni ule ule. Kichwa cha somo kinasema dunia inaomboleza nayo imelemewa na mzigo wa dhambi mzito. Ndio kichwa cha somo. Dunia inaomboleza nayo imelemewa na mzigo mzito wa dhambi. Naomba tufungue kitabu kile. Msomaji atakayenisomea Isaya sura ya 24, nisomee kuanzia mstari ule wa 3 na wa 5, baadaye utashuka unaanzia wa 19. Isaya sura ya 24 mstari ule wa 3 mpaka ule wa 5, baadaye unashuka unaanza tena wa 19 wa chini.
Isaya 24 kuanzia mstari wa 3.
Kuanzia ndiyo.
Biblia inasema dunia hii itafanywa tupu kabisa
Dunia hii itafanywa utupu kabisa
na kuharibiwa kabisa,
na kuharibiwa kabisa,
maana Bwana amenena neno hilo.
kwa maana Bwana wa majeshi anena hivyo.
Dunia inaomboleza,
Dunia inaomboleza, inazimia,
inazimia, ulimwengu unaodhoofika
na ulimwengu umezofika, unazimia.
unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika.
Viongozi wa mataifa mbalimbali wamezofika.
Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa,
Kwa sababu hiyo, kwa kumwacha Mungu, dunia imetiwa unajisi, kwa sababu wanadamu ameziasi sheria za Mungu,
kwa maana wameziasi sheria, wamebadili amri, wamelivunja agano la milele.
wamelivunja agano la msamaha wa dhambi. Wakati Yesu Kristo alipokuja hapa duniani, akaenda mpaka msalabani, akasema imekwisha. Bado mwanadamu tena akarudi kule kule, amelivunja agano. Ndiyo.
Mstari wa 6,
Shuka enda wa 19.
19.
Ndiyo.
Dunia kuvunjika inavunjika sana,
Dunia kuvunjika imevunjika sana.
dunia kupasuka imepasuka sana,
Dunia kupasuka imepasuka sana.
dunia kutikisika imetikisika,
Dunia kutikisika imetikisika sana.
dunia inalewalewa kama mlevi,
Dunia inalewalewa kama mlevi
nayo inawayawaya kama machela,
na inawayawaya kama machela,
na mzigo wa dhambi zake utailemea,
na mzigo wa dhambi umeilemea.
nayo itaanguka wala haitainuka
Oh my God, itaanguka wala haitasimama tena. Twende baba.
tena. Itakuwa katika siku hiyo,
Tena itakuwa katika siku hiyo.
Bwana ataliadhibu jeshi la mahali palipo juu, katika mahali palipo juu, na wafalme wa dunia katika dunia.
Ndiyo, ndiyo. Twende Sefania. Sefania sura ya kwanza anza mstari wa 14 mpaka 18. Sefania, mwana wa Mungu, tuko safarini.
Sefania sura ya kwanza
Mstari wa 14.
mstari wa 14, Biblia inasema hiyo siku ya Bwana iliyokuu i karibu,
Ndiyo. Biblia inasema hiyo siku ya Bwana i karibu,
i karibu, nayo inafanya haraka sana.
i karibu, nayo inafanya haraka sana.
Naam, sauti ya siku ya Bwana, shujaa hulia kwa uchungu mwingi huko.
Naam, sauti ya Bwana inalia kwa uchungu mwingi sana.
Siku ile ni siku ya ghadhabu,
Siku ile ni siku ya ghadhabu,
siku ya fadhaa na dhiki,
siku ya fadhaa na dhiki,
siku ya uharibifu na ukiwa,
siku ya uharibifu na ukiwa,
siku ya giza na utusitusi,
siku ya giza la utusitusi, manake siku ya uharibifu.
siku ya mawingu na giza kuu, siku ya tarumbeta na ya kamsa juu ya mji, juu ya miji yenye maboma, juu ya buruji
Ndiyo. Juu ya buruji, magorofa, manake anasema magorofa zilizo ndefu sana,
zilizo ndefu sana. Nami nitawaletea wanadamu dhiki,
nami itawaletea wanadamu.
Watakwenda kama vipofu,
Watakwenda kama vipofu,
kwa sababu wamemtenda Bwana dhambi,
kwa sababu wamemtenda Bwana dhambi,
na damu yao itamwagwa kama mavumbi,
na damu yao itamwagwa kama mavumbi,
na nyama yao kama mavi.
Na nyama yao kama mavi.
Fedha yao wala dhahabu yao havitaweza kuwaokoa katika siku ile.
Nisikilize, fedha na dhahabu wanaojivunia watu, ile siku hazitaweza kuokoa.